Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni Mkenya TV.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, you, entertain, and the most important, we always learn. Manze, karibu tena to another episode this Wednesday morning with me Hesbon Mkenya. So hii last weekend kulikuwa na boxing ambapo Majembe aliweza kuwin kwa kupiga Mbavu Destroyer knockout, and wase wengi walikuwa wanasema ati Majembe alipiga Mbavu Destroyer makaa. Watu wengi walisema like ni kama makaa pia alijifanya, hakupigwa, nani makaa alijifanya. Nani anaitwaje, Mbavu Destroyer alijifanya, kujifanya like alipigwa makaa lakini hakuwa amepigwa makaa. So wase walikuwa na reaction mob. So kuna wase nilikuwa nimeita wakam podcast, wase wenye wana training, inaitwaje, boxing, na hawakuweza kukam, wameniambia wako busy sana, so labda next time ndo tutaongelea. But nilikuwa napitia vitu zangu social media, nikakutana na teachings fulani ya hapo online. So wacha tuangalie kama Majembe aliwin ama alipiga huyo jamaa knockout. Karibu kwa Mkenya TV.
This is the target area of boxing. The front part of the body to the waistline. That's the target. The judges score for any blow hit within this part and not behind the boxer's body. It must be in the front body of the boxer and not below the waistline. Okay?
Ili tuweze kuamua. Haya, angalieni, angalieni, ni makaa ama ni mbavu?
Yeah, so most of the people they said that Mbavu Destroyer alipigwa makaa. So sijui kama ni ukweli kama nini, ndio maana nilikuwa nataka one of my friend anakuanga naonanga pia anafundisha wasee boxing na pia namuonanga akitrain sana about boxing. Tulichat naye jana lakini akaniambia ako busy kiasi angeweza kutokea, but next time hatakuwa free, hatakuwa busy, atatokea show akama tuchapie hiyo story yenye tunasikia. So Geoffrey Mosiria kama kawaida amekuwa akisema like hiyo game ya kina Mbavu Destroyer na Majembe ilifanyiwa scripting na hiyo kitu iliudhi sana Oga Obinna. Wacha tusikie venye Geoffrey Mosiria alisema, alafu venye Oga Obinna pia tutasikiza yake venye alimjibu.
Kenya muendelee kulipa. But the entire thing is a script. The entire thing is a script. Kama wanataka basi tukue na game ingine, let it be handled by professional. Wacha Obinna akuje na mtu wake amtrain, wacha boxers wengine wa train wa compete, ndio tukuje kuwa na finali ni nani mshindi. Lakini hii ya kusema ati ni hao wawili, ah ah. Wacha sasa ikuwe ni professional boxing, wale experts wa take over, warun kitu, kwa sababu the entire thing is a script, and that's why these guys made sure that they have kicked me out of it. But I don't have a problem. Nilisema ni sawa.
Syria, I've seen your video. Sometimes before you blubber, can you sometimes just stop and think? It's not illegal to think. And tell the people the truth. Eh? Waambie uliniomba ticket nikakunyima, ulinipigia hata sikuwa nashika simu zako. Why? Because I know you are a time waster and you're a clout chaser. When someone is doing something amazing for the society, something amazing for youth, something amazing for Kenya, give flowers when it's due.
Will it hurt you?
Yeah, so hivyo hivyo ndio Oga Obinna alikuwa anasema like yeye ni Geoffrey Mosiria ni time waster. Pia Geoffrey Mosiria ni clout chaser. Yep. Young boy breaks down in tears after his phone was stolen at the Vurugu event last hapo hivyo on Vurugu weekend ilikuwa on Saturday. Yeah, so huyu boy alikuwa anasema kuna mavijana kadhaa hapo walimbeba simu, so wacha tusikie venye alikuwa analia manze, lakini pole kwake.
Au Mbogi wanachukua simu yangu ipo ya green. Imbogi. Oya! Nataka simu yangu. Wanachukua simu yangu. Mimi mwenyewe nakiangalia, nataka simu yangu. Nataka simu yangu. Najikufia kwa kitu nimetafuta na ndoa yangu. Aniregeshe simu yangu. Aniregeshe. Hawa watu wanafanya na reflector wananiibia mimi. Mimi mwenyewe najitafutia. Si kitu ya mtu. Aniregeshea. Aniregeshea.
Yeah, manzee wa kufanya poa, wenye waliibia huyu boy manzee wamrudishie simu yake. Huyu boy mwenyewe amesema yeye hujitafutia. Yeah. So kuna vijana hapo walikuwa na reflector, sorry. Walikuwa na reflector, waliibia huyo kijana simu. Yeah. So tukisonga mbele, tuende huku. So Mosiria gives a video hour after Obinna threaten tells him niko ready. So Mosiria alikuwa anapiga tizi yake pale nikiwa na suti pia. Mosiria bwana. Mosiria pia ni msitu wa content creator manzi. So alikuwa anapiga hiyo tizi zake hapa akiambia Oga Obinna ako ready for a match. Yenyewe mnaonaje like hiyo match iorganiziwa ya Oga Obinna na Mosiria? Ah, inaweza bamba sana. Tunaweza tamani kuona. So Khaligraph Jones condemns the unprofessional decision by referee at the Vurugu boxing match. So hii ndio comment Khaligraph aliandika, and I quote, "Mbavu Destroyer to the top, hapo hakuna boxing. Mimi siwezi support youthman akinyanyaswa. Never give up. Never. Keep pushing Mbavu. It makes sense sooner than you think." So huyo ni Kali alikuwa anaambia wasee na alikuwa anapatia Mbavu Destroyer at least award, lakini Mbavu Destroyer alijaribu. Unajua hakuna msa alikuwa anajua huyu msanii anaweza rusha hizo mangumi pia. Unajua most of the time hatukuwahi kuona akitrain, hata mimi nilikuwa na support Mbavu Destroyer manze. So tuendelee. Comedian Sami Kioko discharged from hospital with one leg unable to walk. So huyu Sami Kioko, kumbuka last weekend tulifanya show yake ambapo alikuwa ameshikwa na wale maskari wa kaunti ya Machakos ambao Sami Kioko anawadai shilingi milioni 19. Arnold Malcolm asks President Ruto to appoint Oga Obinna as the CS for Youth Affairs, the Creative Economy and Sports. So Malcolm alikuwa anasema hivyo na akasema kama Obinna anaweza patiwa hiyo chance. Obinna anaweza chukua kweli? Sidhani. Haya, commentator 254 lost equipment worth 100,000 during the Majembe and versus Mbavu Destroyer boxing match at Kasarani. Manze alipoteza mic yake na kamera. Kuna wasa walimbeba manze, na hiyo si poa manze. Pole sana commentator. Dori Chege, Mbavu Destroyer, you may not have won but you won our hearts. True manze. And then Mbavu Destroyer ni msee mwingine pia. Kuna live fulani ilikuwa ina happen hapo on Tuesday, Monday night. Kama mlicheki manze, hao pia ni ma comedian tu mbaya sana na walikuwa wananibamba sana. Tukiendelea mbele, Babu Owino praised Obinna as the true game changer through your platform. You have shown the talent matters. Kenya needs more people like you. Sio ni Babu Owino alikuwa na praise Mr. Oga Obinna kwa ile kitu alikuwa amefanya kuorganize hiyo vurugu boxing, na ilikuwa fiti by the way, tuliona maboksa wengi sana hapo na I hope ni kitu itaendelea kufanyika. So Kenyan Prince react to Mbavu giving excuse after he was defeated by Majembe in boxing match. Hiyo ni maoni ya Kenyan Prince, anasema Mbavu Destroyer ni kama alijifanya manze after kupigwa akajifanya like alipigwa makaa. So Khaligraph Jones handed his silver chains to security after seeing theft risk during vurugu event Kasarani. Manze ukiona kumeenda nini unapea security wako akuwekee hiyo chain yako manze isibebwe manze na maboy wako hapo. So hata ukiwa mbaya aje, lakini kuna place tu pia yeye kama OG unasema hey, hii place na ikai safe manze, wacha nipeane hii chain yangu. So rapper Offset reportedly stable condition after being shot outside Florida Seminole Hard Rock Hotel. Sasa nani alikuwa ameshutiwa hapo Monday usiku. I don't know whether ilikuwa usiku ama mchana. Offset kumbuka ni cousin ya Quavo. Quavo na Take Off. So wanasemekana alikuwa ameshutiwa hapo jana, lakini ako stable, ametoka hospital na kofiti. Tunashukuru God. Kumbuka Offset pia nani alikuanga ako na mtoto naye anaitangwa Jude mwingine. Nimemsahau jina walai. So lakini mnajua huyo ex wa, sijui ni ex ama nini, sijui kama waliachana, but ni demi, alikuwa demi yake, lakini nilikuwa sikia fununu waliachana. So shukran for watching Mkenya TV Show 254. Hiyo ndio nimekuwa nayo this Wednesday morning. Sikuwa na story mob sana. Nilikuwa nimekusanya tu story ya boxing because mimi nilikuwa najua kuna coach fulani wa boxing atakuja na tuongelee mambo ya boxing, but sasa ilifika leo asubuhi akaniambia hawezi make come, ako busy sana. So ndio maana nikaamua wacha nikuje tu na hizi story kidogo, at least tuongelee what's happened between Majembe and Mbavu Destroyer, ambao game yao ilikuwa fit sana na ilimotivate wase walijaa ground na wase walienda kusupport hiyo game manze, na mimi nilifeel poa sana kuona wana youth wamerudi pamoja na kusapotiana. Kumbuka nilikuambia chukua kura, tuko kadi manze, uchukue kura manze, usiache nyuma wakati tunaenda kuvote. Wewe umekaa tu hapo unashinda ukilalamika manze, gavani mbaya manze. Shukran for watching Mkenya TV Show 254. Until we meet again next Wednesday. God bless sana na mkuwe na Wednesday poa.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari 1 ndani ya Rongai. Boom.